Elofei. Elofei.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day kwa Elofei, naye Brown ni mjanja kitaa.
Aselo Fei, pole mwanangu.
Asante.
Da, Milika ilikuwaje?
Yaani kilichotokea pale, mimi ndo maana hata nikaogopa, maana ni huyo jini alijitokeza chap ghafla ndo chini akakimbia.
Nasikia alimsaidia nani huyu Uchebe, mzee Uchebe. Hivi kumbe yule mzee sio pombe tu Elofei. Kumbe hadi msaada anatoa. Ase pole mwanangu.
Asante.
Sasa ilikuwaje sasa Milika? Yaani alimpiga au ilikuwaje?
Cha mbalimbali lakini maana aliona tu kanyanyua mkono akafanya kama anapiga kofi ndio jamaa chini. Kwa sasa na mimi nikachanganyikiwa, maana na mimi alinikuta, kwa hiyo nikakimbia.
Elofei, mimi nafikiri sisi tuende tukuchukulia angalau hata uji basi unywe hapo mwanangu. Kwa maana nani huyu anapika uji jirani yetu.
Uji.
Uji.
Brown, uji sidhani kama nitaweza kutumia, maana hapa sijisikii kula chochote.
Vipi mzee ameshajua lakini nani mzee chake?
Hapana.
Usimwambie mzee, maana tatu.
Milika sasa anavyonisimulia. Elofei amekufa, rafiki yako kafa. Milika. Elofei, ngoja tuende bwana tuchukue mwanangu.
Basi sawa,
Haya sawa. Da, pole sana lakini.
Asante.
Da, mwanangu ishakuwa changamoto hiyo mshikaji wangu. Da, twende.
Weshema wewe. Wanipandisha maluani kichwani wewe. Nimekwambia yule gau yule simtaki yule. Yule mwenyewe muuni mwizi sana yule. Ni mwizi yule. Unataka na mtoto wako aje kuwa mwizi? Wala ana kasuma kwa kweli we na yule gau. Lakini sikiliza, sitaki tena hii michezo ijirudie. Nitamfanya kitu Oho. Shemeji, karibu bwana. Karibu.
Wewe kaka saidia hapo unisemaje kaka?
Watoka kukusifia sasa hivi tu hapa. Wewe ndo shemeji yangu wa ukweli. Hata kule nyumbani kule wote wamelizia.
Wewe usema ashukuru Mungu mwezi wa Ramadhani.
Acha umbea wewe.
Umesikia wewe bwana Kipembo?
Watoka kukusifia sasa hivi tu hapa. Wewe ndo shemeji yangu wa ukweli.
Nisikilize, mimi nimetoka tu kule na kusikiliza wewe unaniongelea gau gau gau. Sasa sikia, nitakuja nikukatekate mipanga nikutie. Afu unasikia? Acha mambo yako. Siku ile nimekutoa kule na vimeneno mineno vyako hivyo, umeenda nyumbani kule, bi mkubwa ameletea malalamiko kibao, yani umeenda kumletea shari pale maskani. Umesikia bwana Kipembo?
Nimekusikia kijana.
Nakuja nikutie mipanga ujue? Ikatae basi. Vipi?
Oh.
Mbona hujaja kule maskani?
Yaani wewe acha. Ananisumbua.
Sasa sikia, mimi leo sina hata hela ya kuishi.
Sasa kama una hela mimi nitakufanyaje?
Samali si hii hapa hivi.
Yaani mpaka kofia unanipora kisa nini? Hela tu.
Hii si hela yangu ya kuishi kabisa. Baadaye basi. Si fresh.
Haya sawa. Sawa.
Hivyo naye si vinanitosha hivi.
Awe. Mungu nisaidie.
Sasa sikia Nancy. Unajua unapofanya kazi na mimi inatakiwa uwe makini. Sitaki makosa ya kizembe kizembe. Alafu kitu ambacho unatakiwa utambue, kazi zangu ni secret issue, sio kila mtu ajue. Masuala ya kunifuata nyumbani sipendi mimi, yaani sijapenda kabisa. Ukinihitaji, ukiwa na lolote la kuniambia, nipigie simu au njoo ofisini kwangu. Ukinikuta sipo, basi nisubiri, nitakutafuta kwa muda wangu. Sasa sikia, package yenyewe ndo hii hapa. Unaona? Hii package ni ya pesa nyingi. Kuwa makini unapoenda kuiuza. So kila mtu usije ukaruhusu akaanza kuangalia umebeba nini, sijui unaenda wapi. Yaani inatakiwa in short, yani uwe mwenyewe mwenyewe. Na mimi na wewe ndio tuopanga hii process. Sasa kuwa makini.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day.
Elofei mpenzi wangu, hivi unajua nakupenda sana, ila sijui kwa nini wewe unabadilika badilika.
Afu wewe, kwani wewe lazima tufatane fatane? Sinaongea naona ni kazi ya macho ya nini? Wewe lazima tufatane fatane?
Sasa usifuatane na mimi vipi na kati mimi mpenzi wako?
We, mpenzi wako nani? Yaani sikupendi na sikuhitaji.
Elofei.
Mimi nawe kufa na kuzikana.
Kweli?
Mimi hakuna kunitoa.
Mm. Bali shida inakuwa nini? Yaani uniheshimu sio kama mwanzo. Sasa kama unanipenda, mbona kuna muda mwingine nakuta unasema na wanawake barabarani? Kwa nini?
Unajua mimi sifanyi makusudi. Najikutaga.
Sasa unajikuta nini? Mtu ambaye unampenda unaweza kumfanyia hivyo kweli?
Nisamehe.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day. Kwa hello Fei.
Kuhusu ile swala letu la mimi na kutokuelewana. Naomba tumalize haya mambo. Tutaishi hivi mpaka lini? Huu ugomvi mpaka lini?
Hivi dada, mbona unapenda sana kumbembeleza huyu Mateo? Yaani unampetipeti. Kama unampenda simwambie huyo hapo.
Ndugu wangu, sitaki ugomvi na wewe. Hebu naomba unyamaze. Naongea na mtu mzima, maneno ya watu wazima naomba usiingilie.
Sawa nimenyamaza. Mdomo wangu hauongei tena.
Unajua Zara, sawa? Mimi nimefanya kazi na watu wakubwa. Nimefanya kazi nyingi, nimeletewa dili, nimepiga na watu wakubwa, watu wazima. Sasa na wewe ulivyoniletea ile issue yako, kwanza ile siku ya kwanza nilikuwa nakuheshimu sana. Unaona? Lakini sasa kilichoniuma ni pale ni kwenda kunidhalilisha kwa mamangu. Yaani unanikana mbele za mama kweli? Hicho kitu kimeniuma sana Zara. Right, kama ofisi yangu ingekuwa na kamera ningekuonesha ile siku ulivyokuja na kunipa taarifa za wakina Elofei.
Hapo hapo kwenye kamera. Wewe unatoa hela ya mtaji ununue kamera. Usinichekeshe.
Hebu funga mdomo wako na uage na maneno ya kuongea.
Ah,
Asa dada, unataka kuniambia huyu kweli anaweza kupata hela kamera?
hebu ngoja. Hivi huyu ni mdogo wako kweli?
Katika familia pia hamwezi kufanana kwa kila kitu, kwa ndo hivyo. Ila tu msamehe, naomba msamaha kwa ajili yake. Na pia naomba tuyamalize haya mambo. Na lile swala mimi kweli sikuwahi kufanya, lakini sijawahi kujaga kwenu kabisa tofauti siku zile. Ndio maana nilikataa. Lakini nachokuomba samahani kwa yote. Naomba tuyamalize haya mambo yaishe.
Ah, Saskia, naomba niondoke.
Ndiyo. Sawa, kwa hiyo nisikilize tena.
Naomba niondoke tu.
Wote kunisikiliza. Mateo. Mateo. Kumeanza kuchangamka.
Mambo.
Aisee, poa vipi?
Unaelekea?
Ah, naenda kwa Brown hapo mara moja.
Mbona hata hujapasi shati?
Ah, aisee, unajua wanaume mambo ni mengi, unalivaa tu mara.
Mambo mengi wapi wewe? Au maisha yamekupiga?
Ah, aisee. Hebu niambie lakini.
Sasa huyu kijana huyu Eliasi amenitapeli mzigo wangu.
Nani huyu Elias Mateo?
Elias Mateo huyu huyu.
Huyu mwenye ofisi hapa Chanika?
Huyo huyo.
Imekuwaje yani mpaka mmetapeliana?
Tumeuziana mzigo, akachukua pesa. Sasa ndo hivyo.
Anyway, nafikiri tutalifanya vizuri hili swala kwa sababu hata saizi yenyewe ratiba zangu zimebana sana. Kwa mpaka Ijumaa hivi nafikiri nitakuwa free kidogo.
Sawa basi, naomba unisaidie kwa hilo.
Au usijali Nancy. Be free. Basi tutachikiana.
Sawa. Haya.
Okay, next time.
Haya.
Poa.
Ah,
We dada, we dada. Vipi?
poa.
Vipi? Umetokea wapi huko?
Nimetoka kumsindikiza Nancy hapa.
Rafiki yako?
Mm.
Kwenye huu mtaa nimeanza kukuonaona hivi. Kama nakuonaona hivi sio muda sana eti.
Mm.
Umekuja juzi juzi.
Mm.
Sasa nilichoweza kusimamishia hapa.
Mm.
Unajua kwanza mimi nina hela.
Kwa hiyo
Sasa dada yangu, anyway, tuachane nao. Hicho kitu nilichoweza kukusimamishia hapa.
mm.
Kama
Mm.
nimeanza kukupenda penda hivi.
Unanipenda penda unanipenda.
Hivyo hivyo nakupenda.
Sasa mbona wasema wanakupenda penda hivi?
Afu mi big client.
Mm. Beka. Wa?
Sasa big client nikikupata tutaishi hivi ni hao tu.
Mm.
Utasikia tu huyu Mungu, sio babako.
Yeah.
Mimi nakwambia. Yaani huyu Mungu, Mola nipe nini mimi huyu Mungu.
Ah.
Sasa unaonaje hata uniachie hata namba yako?
Mhm.
Anyway, naweza hata nikakuandikia hata namba zangu.
Namba zako wewe. Kwani simu yako umeacha wapi?
Mi simu ipo na nili ipo chaji, ipo chaji.
Ah. Ah, poa. Andika za kwako hapa, afu nitakucheki.
Hiyo nimeiona.
Ah, poa, nitakutafuta baadaye.
Toto fudi fudi, toto nyepe nyepe.
LFA.
Naam baba.
Hivi wewe unanitaka nini wewe?
Kwani baba mimi lazima kwenda Bagamoyo?
Huyu jini kamkaba Brown. Katoka kwa Brown kaja kwangu ataka kunipiga nyundo. Kama sio wewe leo hii mimi nisingekuwepo. Sasa wewe unataka nikufanyeje? Nilikwambia nikuhamishe nikupeleke Bagamoyo kule na nyumba. Yote hujataka kunisikia. Hivi unatakaje wewe mtoto wewe? Eh? Unanielewa? Nasema hivi, wewe unataka roho yangu, unataka nifanyeje?
Mzee, hii sijui swala la Vero, sijui swala la Brown, yani mimi unanichanganyishia mafaili kwa sababu hayo mambo kama yanawatokea nyie, mimi ndo namtuma Vero aje wapige nyundo au Brown akabo. Alafu mzee, mimi sio kwamba napenda haya maswala, alafu maswala ya kunikalisha chini na kuongelea habari za Vero mimi sitaki. Ongelea mambo mengine, mambo ya kuongea yako mengi. Eh? Kila kitu Vero, kila kitu Vero, na maana mimi na hatuna mambo mengine ya kuongea.
Nitakuachia nyumba hii. LFA. Hivi wewe ni mtoto wangu si mtoto wangu? Kwa nini hutaki kunielewa? Chunga sana hii kitu. Haya.
Penzi la jini mateso mashaka kila day. Kwa Hello Fei. Naye Brown ni mjanja kitaa, yani anakonda ye, maumivu kibao se. Penzi la jini, jini velo, Hello Fei.
Ehe. Zara, kuna dili ndugu yangu. Inatakiwa tusafiri tukamsaidie yule jamaa yangu yule Lofei.
Haya, mnasafirije?
Milka, mwambie ndugu yako ba.
Afanye atoke nje. Sasa tutaongeje naye ndani?
Toka nje ni jambo la faster chap chap everything cost nothing. Eh bwana, chap chap bwana. Mambo ya congratulation 9.
Wewe nini hicho Kiingereza chako bana, mimi sikiwezi kabisa.
Milka unapenda hivyo mambo ya kusafiri haya. Lakini Milka, tukiweza itakuwa vizuri. Yaani tukiweza tu. Na nikwambie yule akifa jini hata mwenyekiti wa mtaa atatuona kwenye hii ndugu yangu. Sema purity condition. Mimi ndo huyo hapa. Hey, wale. Umeona bwana
Umenipa taarifa nzuri, unajua za kueleweka zaidi.
Lakini Zara sikiliza. Sasa Zara, mimi nafikiri jamani tumeshaka ka sleep people you men. Ni kungoa au sio?
Maisha shida.
Tutembee.
Kwisha.
Ene. Sasa bwana, mbona mnapoteza muda sana Zara?
Sisi tunakufuata kwa.
Milka. Mambo ya kujilemba, wewe unapenda sana vya kujilemba hivyo.
Naje, sasa mrembo au?
Eh bwana, twendeni, time is the condition purity ya minus. Bwana mkubwa, vipi hali?
Waise vipi?
Bei gani mpaka hapo mlima wa Mungu hapo?
30,000 bro.
Ah, bwana mkubwa, chukua 20, tuko watu watatu.
20 sawa, twendeni basi.
Sawa. Chap chap kidogo.
Nimekuita ni kutokana na tatizo la huyu mwanangu Elofei huyu.
Ndio. Ndio.
Yaani kila nilivyojaribu kumshawishi achane na lile jini, hataki kunielewa. Naomba msaada wako ndugu yangu, kwa sababu amenichosha.
Hivi mzee Chaki wewe. Huyu mtoto ni wa kwangu, wa kwako, sio wa kwako.
Wa kwangu.
Anakushindaje wewe mtoto kama huyu? Huyu mtoto kama huyu atakushindaje? Hivi wewe babako una akili timamu kweli wewe mtoto wewe? Unaambia na baba mzazi wako, unaambiwa ili usikii, unaambiwa ili usikii. Unataka nani aje kuambie wewe? Pumbavu wewe. Yaani mpaka sisi watu wa majirani tunakuja kumuona huyu mzee, umuonee huruma wewe.
Sasa baba.
Kelele wewe. Lakini kitu gani? Lakini kitu gani? Mimi sio baba yako, usiniambie lakini naweza pasua chupa ya kichwani hii. Pumbavu. Wewe unaambia achana na hii kitu hakifai. Au sikii, achana na hii kitu hakifai. Au sikii. Au unataka sisi tupe wote? Eh? Unataka ile shetani lako lije litu hapa nyumbani wote? Tena uache ujinga huo kabisa. Mzee Chaki.
Naam.
Huyu mtoto
Penzi la jini mateso mashaka kila day.
Kwa Hello Fei, naye Brown ni mjanja kitaa,